Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alqahar alaziz alghaffar alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na wote wametangulia katika njia ya haki mpaka siku ya mwisho. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuhakikishe hatufi isipokuwa tukiwa ni Waislamu. Kama ndio kwanza kabisa nafunga televisheni yako, kipindi chetu tunaongelea athari na madhara yanayopatikana kwa utumiaji au kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya inaingia kila aina ya vilevi ndani yake. Tushaongelea kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, unasemaje? Sio sheria ya Kiislamu tu, tumeangalia na baadhi ya vitabu ikiwemo Al-Ahd al-Qadim na Al-Ahd al-Jadid, kwamba agano la kale na agano la kale na agano jipya wanasemaje. Lakini vile vile tumeangalia aqwali ulama, kauli za wanazuoni, mambo mengine mengi sana ambayo yameshapita katika vipindi vingi ambavyo vimetangulia katika mada yetu hii. Na tukaishia kuangalia kisa ambacho kimtokea mwanazuoni mkubwa kabisa Urwa bin Zubair, lakini jinsi gani alivyokuwa na imani thabit na kukataa mwili wake kuguswa na kilevi. Hiyo ni imani iliyokuwa kubwa sana ambayo alionyesha sahaba huyu, na akakatwa mguu hali ya kuwa yupo katika swala. Ni kuonyesha jinsi gani ambavyo mja ambaye imani yake imeshiba anapokuwa kwenye ibada hakuna anachowaza chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo tukaingia katika nukta nyingine ambayo tulikuwa tunaongelea hukumu ya talaka kwa mtu alielewa kwa sababu ya kutumia kilevi, hali ya kuwa anajua madhara yake na anajua matokeo yake kwa kutaka mwenyewe. Kwa mtu ambaye ametoa talaka kwa kutumia kilevi, lakini sio kutaka kwake yeye, aidha kalazimishwa au alikuwa hajui madhara yake. Na hapo dini iko sawa, kila kitu hivi ni halali kinafahamika na haramu kinafahamika. Huyu hukumu itakuwa ni vingine, maana mtu amekuwa ni mukrah, amelazimishwa. Maana yeye mwache mkeo, usipomwacha mkeo unauawa kwa sababu mke wangu nimemwacha. Huyu bado hajamwacha kwa sababu ni mukrah, sio mukhtar. Sasa anatakiwa mtu awe mwenyewe ameamua. Wanazuoni wamekhtalifiana katika talaka ya mlevi. Wale ambao umezao ni walevi tuende nao pamoja. Wale ambao umezao si walevi basi waendelee kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wamezao wasiingie katika fitna hiyo ya ulevi. Wanazuoni wamekhtalifiana kunako talaka ya mtu mlevi, je, inatuka au haituki? Kuna kauli mbili za wanazuoni. Kauli ya kwanza, anna talaqahu yaqa, talaka inatuka, talaka inakuwa. Mlevi maadamu katumia kilevi akamwacha mkewe, talaka inahesabika kwamba ni talaka. Na kauli hii ni kauli ambayo imetolewa au katika watu wanaunga mkono kauli hii ni Said bin Musayyib ambaye tumesema huyu ni katika wale ulama saba, wale wanazuoni saba wakiwemo na kina Urwa bin Zubair. Vile vile Sha'bi, An-Nakhai wa Maimun bin Mahran, wanazuoni hao wal-Hakam wa Malik bin Anas wa Thawri, Sufyan al-Thawri, wal-Auza'i wa Shafi'i fi ahad qawlayhi. Imam Shafi'i ana kauli mbili, ana kaulun qadim na kaulun jadid. Kuna kaulun qadim ambaye alikuwa katika mji wa Iraq, Baada ya kuja katika mji wa Misri akawa na kaulun jadid. Katika moja kauli zake naye akasema kwamba inatuka vile vile. Wa Abu Hanifa, na Abu Hanifa, wa sahibahu, na jamaa zake na Abi Hanifa ambao tumesema ni Muhammad bin Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf, wa Sulaiman bin Harb, wa Ahmad bin Hanbali fi ihda ar-riwayataini anhu, na Ahmad bin Hanbali katika moja ya kauli zake. Wanazuoni wote tuliowataja hao wanasema mlevi au mtu ambaye amelewa, sio mlevi, inawezekana akawa mlevi lakini akatoa talaka akawa na akili zake. Mtu ambaye amelewa akatoa talaka, basi inakuwa talaka inahesabiwa kwamba ni talaka. Na hapa watu wamefunga mlango kuondoa mzozo katika dini, sababu ikionekana kwamba talaka haitoki, watu wataanza kucheza, watu wataanza kuchezea dini. Kwa mtu anaenda anasuhudia, ngoja nikalewe nije kumtisha, anaenda kulewa anakuja nimekuacha. Akija akiwa na akili anasema hapana, sijakuacha mke wangu, nilikuwa nakutania, si unajua nilikuwa mlevi vile. Kwa hiyo hawa wamekubaliana na hoja hii ili kuondoa mchezo katika dini. Akisema nimekuacha, kisheria inahesabika amekuacha. Hizo ni kauli za wanazuoni ambao narudia kuwasema tena ili kwa yule ambaye ataamua kufuatilia fuatilie. Kuna Said bin Musayyib, kuna Imamu Shabi, Imamu Nakhai, Imamu Ma'mun bin Mahran, Imamu Al-Hakam wa Malik wa Thawri wal Auza'i wa Shafi'i fi ahadi qawlayhi. Imamu Shafi'i katika moja kauli zake, Imamu Abu Hanifa na wanafunzi wake Abu Yusuf na wanafunzi wake mwingine wasahibahu jamaa zake, wa Sulaiman ibn Harbi na Sulaiman ibn Harbi, wa Ahmad bin Hanbali fi ihda riwayatayn an Ahmad bin Hanbali vile vile katika moja ya kauli zake. Haraka haraka hao ndio ambao wamesema kwa kauli moja kwamba mtu alielewa akitoa talaka inakuwa. Kwa sababu gani? Wasema lianna aqlahu zala bisababi maasiya, kwa sababu akili yake imetoka kwa sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hajatoka hivi hivi tu. Angekuwa amelala hapo usingine akasema mke wangu nimekuacha, tukajua kuwa amelala, sema bwana alikuwa amelala. Kama kawekewa makusudi kilevi kwenye chakula au kwenye kinywaji, akawa akalewa akasema sema ovyo tu, tukajua hiyo, basi na huyu hukumu yake sio talaka, haitoki. Lakini amekunywa hali ya kuwa anajua kuwa anakunywa na anajua kwamba ni haram na anajua matokeo yake baada ya kunywa, huyu talaka inatuka. Kwa sababu gani wanasema wanazuoni? Kwa sababu akili yake imetoka kwa kutumia maasia, kwa njia ya maasi. Kwa ajili hiyo hata upande wa ukuba atahesabiwa hadi za kilevi, atahesabiwa kwamba huyo ametenda maasi, ametenda maasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wakasema wanazuoni kwamba kullu talaq jaiz, kila talaka inayotoka inajuzu kuitwa talaka, illa talaq al-ma'tuh, isipokuwa talaka ya mtu ma'tuh. Ma'tuh ni mtu kama zezeta vile, ambaye hatambui au hajui, ni kama majunun vile. Naona ma'tuh majunun wote ni kitu kimoja, lakini ma'tuh huyu kidogo anakuwa na akili, ila kama zezeta fulani hivi. Huyu talaka yake haihesabiki kwamba imetoka, kwa sababu majununi moja kwa moja huyu anahesabika kwamba huyu hana akili. Ila maatuh kuna wakati kidogo anaweza kujitambua, kuna wakati anakaa tu maudenda anamtoka, yupo yupo tu maatuhu, huyu talaka yake haitoki. Na ndio ambazo athari toka. Kauli ya pili wanazuoni wanasema la yaqa talaquhu, talaka yake haitoki, haiwi talaka, kwa maana mtu aliolewa akitoa talaka haitoki. Kauli hii ni katika kauli ambazo zina wafuasi vile vile katika masahaba akiwemo Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, wal Qasim. Huyu Qasim anaingia katika kundi la wale ulama saba, wa Taus wa Rabi'a wa Yahya bin Sa'id al-Ansari wal Layth wa Ishaqa wa Abi Thawri wal Muzani, wa huwa madhhabu Dhahiriya, na ndio madhhabu ya Dhahiriya, wa Shafi'iyya, na madhhabu vile vile ya Shafi'iyya. Tumesema Shafi'iyya katika masala haya ana kauli mbili. Kauli ya kwanza ni ile kwamba inatoka, lakini kauli ya madhhab sasa kama madhhab ni hii ya pili, maana hii itakuwa ni kaul aljadid.
kama itasihi khabar. Wa Shafi'i fi ahadi qawlaihi, katika moja ya kauli zake, wa huwa riwayati fi madhhab Ahmad. Sio vile madhhab Ahmad kuna kauli mbili, kuna kauli moja inasema inatoka, nyingine inasema haitoki. Wastaqarra alaiha madhhab mustadillin bi adilla kathira, na hii ndio madhhab ambayo dalili zake zimetulizana, sema kwamba mlevi akitoa talaka haiwi. Hiyo ni kauli ya pili. Ametoa dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, la taqrabu salata, msikurubie sala, wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa, hatta ta'lamu ma taqulun, paka miyajue yale mnayoyasema. Kwa hiyo wenyewe wamechukua dalili yao, hata ta'lamu ma taqulun. Inataka mtu afanye kitu hali ya kuwa anajua kile anachokifanya. Ikiwa mumin amekatazwa kwenda kuswali mpaka ayajue yale anayoyasema, kwamba anasema hivi, anayafahamu. Vile vile kwenye talaka, mtu anaposema na kuacha mke wangu fulani, na kuacha, tayari awe anajua. Kama hajui wamemtoa katika hukumu. Hiyo ni dalili yao ya kwanza. Wanasema fajala subhanahu, Mwenyezi Mungu akajalia kaula sakaran ghaira mu'tabar. Mungu akajalia kwamba kauli ya mlevi haizingatiwi. Sababu ikiwa mlevi anaingia kwenye swala hazingatiwi kwamba ameswali, kwa sababu anachokisema hakijulikani, anachokisema akifahamu. Kwa sababu gani? Li'annahu la ya'lamu ma yaqul, hajui anachokisema. Hiyo ni kauli, hoja ya kwanza ya hawa wanazuoni wa kundi la pili. Vile vile saha anhu sallallahu alayhi wasallam, imesihi hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu amara bilmuqirri bizina, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha kwa mtu ambaye amekiri kuzini, an yustanka, anuswe mdomo, liyatabira qawlahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam apate kuzingatia kauli yake, alladhi aqarra bihi au yulgha, kauli ambayo amekiri au iachiliwe mbali, kwamba ili tujue kwamba huyu ni kweli amezini. Kaenda mtu kwa Mtume sallam, Mtume sallam nimezini. Ni swala zito sana mtu kwenda kumwambia Mtume sallam nimezini, kwa tunajua baada ya neno hilo Mtume sallam akubali, kuna hadi utasimamishiwa. Jambo la kwanza Mtume sallam akamwambia masahaba, mnuseni mdomo. Kama amelewa, ina maana hatuzingatie maneno yake. Hiyo ni dalili kwamba mtu anapofanya kitu hali ya kuwa akili yake haiko sawa, haizingatiwi. Inshallah tupate mapumziko kidogo, kisha tukirejea tutaendelea kuangalia dalili za hawa mabwana, jinsi gani ambavyo hukumu inafanya kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika iman, naendelea katika kipindi chetu ambacho naongelea madhara ya utumiaji wa madawa ya kulevya na athari yake katika jamii. Kabla ya mapumziko, tulikuwa tunaongelea katika maudhui ambayo inaongelea kusihi kwa talaka ya mlevi. Tunasema kuna madhhabu mbili hapo. Kuna madhhabu ya kwanza ambayo ina wanazuoni wakubwa na wengi wanasema kwamba mlevi akimwacha mke wake inahesabiwa, lakini akimwacha katika hali ya ulevi inahesabiwa kuwa ni talaka. Kundi la pili wakasema kwamba haihesabiwi kuwa ni talaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlevi au mtu aliolewa anapotoa talaka anakuwa hajitambui, anakuwa hajijui, akili yake haiko sawa. Na sharti la mtu kukubaliwa neno lake kisheria au kuzingatiwa aliyofanya kisheria, lazima ayafanye akiwa na akili timamu. Katoka aya katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu kukurubia sala hali ya kuwa mtu amelewa, Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa mpaka myajue yale mnayoyasema. Kwa hiyo kujua mnayoyasema ni sababu ya sala yenu kusihi. Kutokujua mnayoyasema ni sababu ya kutokubaliwa sala yenu na haitakiwi kuswali kabisa. Dalili ya pili ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha masahaba wamnuse mdomo mtu aliyeenda kutaka kutaharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallam, nimezini nitaharishe. Mtume sallam kabla ya kutoa hukumu akawaambia masahaba mnuseni mdomo wake.
Lengo kujua, je, aliposema alikuwa amelewa au akili yake ilikuwa ni timamu. Baada ya kujua hayo, aidha kauli yake itupiliwe mbali kwa sababu amelewa au ifanyie kazi kwa kuwa hajalewa. Lakini hukumu au dalili yao ya tatu, hao ambao wanasema kwamba mtu ambaye amelewa akatoa talaka, mtu akatoa talaka, talaka yake haiwi, wakasema kwa sababu mtu ambaye amelewa ni mtu ambaye ni mafkudu al-irada, irada yake yale anayoyataka hayapo, kwa amekuwa ni mfano wa mtu mukrah, ni mfano wa mtu ambaye analazimishwa kufanya kitu, si katika irada yake yeye, si kwa kutaka kwake yeye, bali anafanya kulingana na hali aliyonayo. Kwa inawezekana hata kutoka kwake talaka ametoka katika hali hiyo, si katika hali ya kutoka kwake mwenyewe. Vile vile akasema kwamba mtu ambaye ametoa talaka kumpa mkewe hali ya kuwa amelewa, mfano wake ni mfano wa mtu aliyetokwa na akili, mfano wa mwenda wazimu na mfano wa mtu aliyelala. So mtu atokwa na akili, mwenda wazimu, hata kama ameoa kama mke wake nimekuacha, naambia huyu bado hajamwacha kwa sababu hana akili. Mtu aliyelala katika hali ya usingizi, tunaamini kabisa kwamba huyu amelala, sababu kuna mtu ambaye amelala afu anaongea. Mtu mwingine amelala anaongea kabisa mambo yote, siri nje nje. Sasa mtu kama huyu amelala, alafu katika hali ya kulala akakuta anaongea kwamba mke wangu nimekuacha, au bi fulani kuanzia leo si mke wangu, tukagundua kwamba huyu amelala, hukumu haifanyi kazi. Kwa hiyo wakatoa mfano kwamba akili yake imetoka, amekuwa ni kama mwenda wazimu au mfano wa mtu aliyelala. Na dalili yao ya tano wakasema kwamba akili ni sharti ya taklif, kama tulivyotangulia mwanzo tulipokuwa tunaelezea akili mwanzo kabisa wa kipindi, kwamba akili ni sharti ya taklif. Mtu mukallaf ni mtu ambaye ameanza kuandikiwa daftari lake kufanya kazi kati ya kuandika mema na maovu, anaitwa mukallaf. Taklif ni kile kitendo. Kwa hiyo mtu kama hana akili hawezi akaitwa kwamba ni mukallaf, hawezi akawa daftari la kuandika mema na maovu. Kwa hiyo mtu ambaye ameelewa, au tuseme kwamba akili kwa ujumla ni sharti ya taklif. Kwa hiyo hawezi kapelekwa taklif au akafanyiwa taklif isipokuwa mtu ambaye anafahamu yale anayoyafanya. Hizi ni dalili zao za hawa aima. Kwa tumeona dalili ya watu wa mara ya kwanza, licha kwa hatujaeleza dalili zake, tumeona wenyewe wasema kwamba talaka inasihi na inatuka moja kwa moja kwa kufata dalili. Na wa pili vile vile wamekuja na hoja zao kwamba haituki. Kauli rajih ni kauli ya pili, annahu la yaqa talaqa sakran, kwamba talaka ya mtu sakran haituki. Wa huwa marajahahu Ibn Hazmi Adh-Dhahiri, ni dalili ambayo Imam Ibn Hazmi Adh-Dhahiri madhhabu Dhahiria ameichukua hiyo. Vile vile Ibn Taymiyyah, Ibn Al-Qayyim rahimahullah ameichukua hiyo. Wadhalika lilasbab, na wamefanya hivyo kwa sababu nyingi sana. Lakini ndio hivyo, ndio kauli ya Hanabila, ndio kauli ya wafuasi wa madhhabu Shafi'ia na baadhi ya ima kama tulivyoona kauli ya Uthman bin Affan, kauli ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu na baki ya wanazuoni. Lakini wamesema Imam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim wametoa asbab kwa nini tunasema talaka haiwi, mbali na sababu ambazo tumetangulia kuziona. Kwanza, kauluhu ta'ala fil ayati sabiqa, kauli ya Mwenyezi Mungu katika aya tangulia ambayo tumesoma, ile aya inayoelezea kutokukurubia sala kwa mtu alielewa mpaka ajue anachokisema. Katika katizo lile, hata ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue mnachokisema. Wanasema fa fi hadha an-nahi, katika katazo hili ishara, kuna ishara ila anna ma yaquluhu sakran, yale mambo au maneno ambayo anasema mtu aliyelewa, wa huwa fi halati sukrihi, hali ya kuwa amelewa, ghairu mu'tabara bihi, hayazingatiwi, wa ghairu mu'tad, wala hayafanyiwi kazi kabisa, hayapo. Vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida aya 89, Mwenyezi Mungu aliposema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchukulieni hukumu ya lagwi katika viapo vyenu, mnapokuwa mnaapa kwa viapo vya lagwi, viapo ambao sio viapo vya moja kwa moja. Ushazoea kidogo tu wallahi tena. Kuna baadhi ya nchi, kwa mfano nchi ya Sudani, mtu ukiongea naye anaweza kuapia karibu mara 20. Wallahi kadha, wallahi kadha, wallahi kadha, na katika baadhi ya nchi zingine. Sasa hiyo kama utaamua kuchukua hukumu utaingiza watu wengi katika makosa. Kwa hiyo ni alaghu fi aiman, hiyo haifanyiwi kazi, walakin yuakhidhukum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulieni nyie madhambi bima aqadtumul aiman, kwa zile aiman ambazo amini ambazo mmezifunga. Wakasema wanazuoni hao Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake, wala shaka anna talaqa yamin, haina shaka kwamba talaka ni mfano wa yamin, ni mfano wa kiapo. Walyamin la yu'taddu biha, na kiapo kifanyii kazi illa idha kanat sadira, isipokuwa kitakapokuwa kimetoka an azimatin, kwa maazimio ya mtu. Kwa maana kama ni kiapo ambacho ni cha lagha kifanyii kazi, kiwe kimetoka kimaazimio, biqasdi alhamli ala alfi'li, kimekusudiwa kufanyia kazi ya kubeba kazi, kubeba kitu fulani, au tarki ya kuacha kitu fulani. Kwa ikiwa kiapo chenyewe iko hivyo na ndio kimechukua maana hiyo, basi hata mtu kutokuwa na akili inakuwa ni hivyo hivyo. Wakasema watalaku sakran, na talaka iliyotolewa na mtu ambaye amelewa, la yumkin an yuqala anhu innahu sadiru an azima, hatuwezi kusema kwamba talaka ile imetoka kwa mtu ambaye ameazimia na amekuwa na irada hakikia kwamba ametaka kihakiki kuacha. Hiyo ni kauli yao kwamba mtu ambaye amelewa ametaka kuacha kweli kweli, amekusudia kumwacha mke wake kihakika. Kwa hiyo ile neno ambalo amelitoa la kumwacha mkewe linachukuliwa fi hadha sadadi ala lagwi, kwamba ilikuwa ni lagwi, ni upuuzi tu, wala hajakusudia kufanya hivyo. Hiyo haina maana kwamba pombe ni halali akanywe ili aje kuacha, la. Ndio nikasema kwamba kauli ya kwanza ile, hata mimi kwa upande wangu naipa nguvu ya kwanza ile tusichezee sheria. Licha kwa sijafikia daraja ya kupa nguvu, bali mimi naipenda ile watu wasichezee sheria. Sababu kama ikifikia watoto kaanza kuwapa ruhusa kama hizi, mtu ataona ni nikanywa kidogo nje kumwacha mke wangu. Ala kuli hali kwamba hizo ndio akwali za ulama. Wanasema kwamba kauli ya pili kwamba huwezi ukachukua kauli yake kwamba imetoka kwa mtu ambaye anajielewa, basi kwamba ni al-laghwi. Na mtu ambaye anafanya laghwi, mtu ambaye hajui anachokisema, yale anayosema yanakuwa inahesabika kwamba ni upuuzi. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ma'iz al-Aslami, Ma'iz al-Aslami huyu ni katika masahaba, lakini vile vile ana tukio lake tutakuja kuliona hapa kama ninavyoendelea. Bwana huyu Ma'iz ibn Malik bin Aslami kana rajulan min as-sahaba, tumesema alikuwa ni sahaba, lakini alipata na waswas, shetani alimtia wasiwasi akamrubuni. Ndio maana kuna sura katika sura ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha, ndio tuiseme sana ili kuondoka na wasiwasi wa shetani. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Anakutia mashaka na wasiwasi na viporojo vya aina mbalimbali, kuta anaingia katika maasi. Kwa Ma'iz akajikuta ametenda kosa baada ya kutiwa wasiwasi na shetani. Akakutana na binti katika vijakazi wa watu wa Madina, Mansar, akaongea naye kwa maana ya kumtaka, kufanya naye yasiyofaa, kufanya naye mapenzi, na shetani yuko nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba hawawi wawili mwanamke na mwanaume isipokuwa watatu wao ni shetani. Kwa wakati anaongea shetani naye anawapamba, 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 anawapambia jambo lile mpaka afikia wakazini. Ma'iz akaweza kuzini kwa yule mwanamama. Lakini baada ya kumaliza kitendo cha kuzini tu akakumbuka kwamba nimefanya kosa kubwa sana. Sasa shetani akishamaliza jambo lake anaondoka huko anacheka kwamba akafanikiwa. Ma'iz akakumbuka kwamba subhanallah, nimefanya jambo zito zito zito. Akalia sana Ma'iz na akaihesabu nafsi yake, Akailaumu nafsi yake, akaogopa kunako adhabu kubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wadaqat alayhi hayatu, maisha kwake akawa yana dhiki kubwa. Angalia, kila mwanadamu anakosea, hakuna mwanadamu ambaye ana roho kama malaika. Hasa ikitokea mtu kafanya makosa kama haya akajutia, hasa ndiyo inavyotakikana. Inshallah tuishie hapa kwa siku ya leo. Tukija tuanza kisa hiki vizuri, tuweze kuangalia Maiz ilimtokea kitu gani katika maisha yake na tunajifunza nini katika kisa hiko. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu kwa waja wake kwamba waja watu walikuwa wamezama katika ulevi, si kwamba mwanzo tunaposema zama za jahilia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu kuwa wameachana na usahihi wa dini ambazo zimetangulia baada ya kuondoka Nabii Allah Isa alayhi salam.